Uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana kama ambavyo tumekuwa tukifanya, huwa tunafahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii habari ambayo imeshika vichwa vingi sana vya habari ni suala la aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Dr. Wilbrod Peter Slaa, ambaye kwa kipindi fulani hivi alikuwa akitambulika kama balozi kabla ya kuvuliwa nafasi hiyo ya ubalozi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na kumisbehave kwa namna moja ama nyingine, niseme hivyo. Sasa leo hii tunasema mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Dr. Wilbrod Peter Slaa amesema kuwa hatosita kuendelea na harakati za kutaka mabadiliko mbalimbali nchini ikiwemo yale yahusuyo mfumo wa uchaguzi. Na kauli hii ni kauli yake ya kwanza tangu kuachiwa kutoka rumande tunasema, au kutoka mahabusu au gerezani ambako amekuwa akishikiliwa au akihifadhiwa kwa muda mrefu sasa, kutokana na mashtaka mbalimbali ambayo amekuwa akikabiliwa nayo na kukosa dhamana. Sasa leo hii baada ya kufikishwa mahakamani, kwa sababu hiyo ilikuwa ni siku ya kusomewa shtaka lake, lakini leo Mheshimiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa aliachiwa baada ya DPP kudai kuwa hana haja ya kuendelea na mashtaka hayo na haoni nia ya yeye kuendelea na mashtaka hayo. Sasa baada ya kuachiwa alifanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari, na moja ya kauli zake alizozitoa ni hii ya kusema kuwa hatosita kuendelea na harakati za kutaka mabadiliko mbalimbali nchini ikiwemo yale yahusuyo mfumo wa uchaguzi. Sasa Dr. Wilbrod Peter Slaa hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema amesema hayo mara baada tu ya kuachiwa hapo kwenye mahakama ya hakimu mkazi yani Kisutu jijini Dar es Salaam, na kumwachilia huru kutokana na mkurugenzi wa mashtaka, niseme kama ilivyoeleza hapo awali DPP kutangaza kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri namba 993 la mwaka 2025 lilimhusu Dr. Slaa kuchapisha taarifa za uongo kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter. Sasa kwa upande wake Dr. Wilbrod Peter Slaa yeye amesema kwamba yuko tayari kuendelea na harakati za kudai mabadiliko nchini Tanzania, lakini pia alisema anaunga mkono wa kauli moja ambayo imetolewa na chama ambacho wanakikubali, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema, na kusema ya kwamba anaunga mkono kauli hiyo ya no reform no election, na kusema yeye kwamba anaunga na kusupport Chadema kwa kuwa ameona sasa hivi Chadema ina muelekeo unaofanana na yeye, na kile ambacho kilimuondoa Chadema wakati ule sasa hivi kile kitu hakipo tena. Kwa hiyo sasa hivi anadai yeye anakiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema. Unaona? Kwa hiyo hiyo baada ya kuachiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa alizungumza na vyombo vya habari, lakini pia kwa upande wa wakili wa upande wa utetezi Mheshimiwa Hekima Mwasipu ameeleza kuwa siku ya Alhamis wamekwenda mahakamani kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo. Hata hivyo, baadaye ikatolewa taarifa kwamba DPP hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Kwa minajili hiyo basi Dr. Wilbrod Peter Slaa akaachiwa huru kutokana na kile ambacho kinadai kwamba DPP hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Kwa hiyo sasa hivi Dr. Wilbrod Peter Slaa yuko huru, yuko amerejea nyumbani kwake, na hii utakuwa ni mwanzo mpya kwake kuendeleza harakati zile ambazo alikuwa akizipambania hususan za mabadiliko, na yeye amekuwa akiunga sana mkono vyama vya chama cha upinzani, niseme sio vyama, ni chama cha upinzani, kwa kuwa Dr. Wilbrod Peter Slaa kwa kipindi kirefu au kwa miaka mingi amekuwa akikiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema. Kwa hiyo hii sasa hivi anakuja kuongeza nguvu na kuungana na uongozi mpya wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa upande wa kumuunganishia nguvu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na makamu wake kwa upande wa Tanzania Bara John Heche, ili kuendelea na mapambano ambayo wao wamekuwa wakiamini kwamba yataleta ukombozi ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kusii tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, uwe wa kwanza kupata taarifa hizi na nyingine nyingi kwa kila wakati tutakapokuwa tukizipata. Chao.